Kwa majina naitwa Joseph Mandela, wakili. Kwa leo ningependa kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na sheria. Nitajikita zaidi kwenye sheria za ndoa katika kipengele cha ahadi ya ndoa. Ahadi ya ndoa simply, inapotokea mwanaume anamwahidi mwanamke kuingia kwenye ndoa, vivyo hivyo inapotokea mwanamke anaridhia na anamwahidi mwanaume kuwa ataingia kwenye ndoa in the future, that is a promise of marriage. Position yake kwenye sheria za Tanzania zipoje? Ahadi ya ndoa kwenye sheria za Tanzania ni kwamba inakuwa recognized, there it is recognized in law as well as protected, zinatambulika lakini pia zinalindwa ahadi za ndoa. Kwa nini zinalindwa? Kwa nini zinatambulika kwenye sheria za Tanzania? Zinatambulika kwa sababu in case of breach, if one of them has not complied to that promise of marriage, has not complied or has breached that promise of marriage, there is damage. Kitokea mmoja wao amekiuka hiyo ahadi ya ndoa, kuna madhara yanajitokeza kwenye jamii zetu kila siku, tunaona, tunashuhudia psychological distress, matatizo ya kisaikolojia, emotional pain, wastage of time and financial loss on the part of the innocent part, on the side of innocent part. Hayo ndo madhara ambayo mara nyingi yanajitokeza. Mtu anakuwa na msongo wa mawazo, matatizo ya kisaikolojia, maumivu ya kihisia. How do you compensate them? How do you recover the damage suffered by the innocent part? That's why sheria zetu za Tanzania zina recognize, pia zinalinda promise of marriage. What should be done in case one of them has not complied with the promise of marriage? Nini kifanyike? Nini kinafuatwa? Sheria iko wazi kabisa. Ukisoma kifungu cha 69 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ndoa kimeelezea wazi kabisa. If I may quote, a suit may be brought for damages for the breach of promise of marriage made in Tanzania, whether that breach occurred in Tanzania or elsewhere, by the aggrieved part. A suit may be brought by the innocent part, by the aggrieved part in court of law, claiming for compensation in respect of that breach by the other part, by other person. Mtu anaweza kaleta shauri mahakamani kwa ajili ya kuclaim compensation. Mtu ana claim, anadai compensation in respect of that breach, anadai fidia in respect of that breach, baada ya mtu kukiuka hiyo ahadi of promise, promise of marriage, ahadi ya ndoa. Lakini pia sheria iko wazi kabisa, imeelekeza, imetoa masharti that promise of marriage, that breach of promise of marriage, a person may bring legal action as against that breaching part within 1 year from the date of breach. Mtu anaweza kaleta shauri mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi ya madai dhidi ya yule aliyevunja ahadi ya ndoa ndani ya mwaka moja from the date of breach of that promise. Ataleta hilo shauri ndani ya mwaka moja kuanzia ile siku ahadi ya ndoa iliyovunjwa. During the existence of that promise, kuna mambo mbalimbali yanayojitokeza yanayoendelea during that promise, existence of that promise. Probably one of them has given, probably all of them have given each other gift. Mtu amempa zawadi mwingine, and it is undoubt kwamba it is common to give gift to your intended spouse or intended wife, intended husband. Unatoa zawadi. What's the legal position in respect to this gift? In respect of this gift, what the legal position? What does the law provide? What does the law say? Ni kwamba it is obvious. Ukisoma kifungu cha 71 cha sheria hiyo hiyo ya ndoa kinasema, kipo wazi kabisa kwamba a suit may be brought for the return of gift made in contemplation of a marriage which has not been contracted, where a court is satisfied that it was made with intention on the part of the giver that it should be conditional for a marriage being contracted, not otherwise. Kifungu cha 71, simple interpretation kwamba mtu anaweza akadai, akazidai zile zawadi ambazo amezitoa during the promise, existence of that promise. The innocent part may bring legal action to claim for the return of gift. Na hiyo gift, hiyo zawadi lazima iwe connected to the marriage which has not been contracted. Sharti ni kwamba hiyo gift lazima iwe connected to the marriage which was to be contracted, which ought to be contracted. The claimant, mdai, anapaswa kuthibitisha vitu vingi sana. Anapaswa kuthibitisha kwamba there was a promise of marriage. Lazima uthibitishe, ulete ushahidi kuthibitisha kwamba kulikuwa na ahadi ya ndoa first. If there was a promise of marriage, was there any breach of that promise? You need to bring evidence proving that there was a breach of promise. Lakini pia unaweza pia kuthibitisha if there was a breach, did you suffer any damage or loss or injury, be it psychological distress, emotional pain, financial loss, waste of time? Prove them in court of law for you to be awarded compensation. Lazima uthibitishe kwamba kulikuwa na ahadi ya ndoa, hiyo ahadi ya ndoa ilivunjwa. Je, umepata madhara gani? Unapaswa kupewa nini in respect of that damage? Vitu vinne. So that is the position. If someone has breached a promise of marriage, don't be disappointed. You are protected by the laws of Tanzania. Unalindwa na sheria za Tanzania in respect of that promise, inahusiana na hiyo ahadi ya ndoa. Thank you for being with me from the beginning of this session to the end. Asante.